KRA saizi wamesema yes.
Ulikuwa unanisomea before tuanze show.
Na ilianza na nani? Ilianza na ubuda anaitwa Ndi. Ndi alisema watatumia AI kutax jo saizi. Asema kila mtu na nyanyake lazima alipe tax. Nacheki.
He's back on, let me say, digital banking.
Yes, kila mtu na nyanyake lazima alipe tax. So kumekuwa na the KRA directive ile imetoka saizi, ile imesema anything ile umedeclare lazima uattach receipt jo. Usipo attach receipt, so ilikuwa ni public notice, validation of income and expenses in the income tax returns, sawa? Kakwa ni KRA wishes to inform taxpayers, stakeholders and the public that effective 1st January 2026 it will begin validating income and expenses declared in both individual and non-individual income tax returns against the following data sources: TIMS stroke eTIMS invoices, withholding tax gross amounts, import records from custom systems. Alafu the validation will take place upon submission of the 2025 year of income accounting period return via validation via the iTax platform, sindio? Then ikaendelea, all declared income and expenses must be supported by a valid electronic tax invoice correctly transmitted with the buyer's PIN where applicable, subject to exceptions provided under section 23 of the Tax Procedure Act 469B and the tax procedures, blah blah blah. Taxpayers are encouraged to request TIMS and eTIMS for their current annual income and expenses from their designated account managers. KRA invites feedback and insights from taxpayers and stakeholders to facilitate a smooth and effective implementation of the validation process. So basically this is what they're saying. Saizi anything yako, hata kama ni nyanyako, nini, kwa nini, like anything, hata kama ni nyanyako ali provide a service, lazima akupatie receipt.
Gakarisiti.
Yeah, so haiwezi kuwa,
Utakuwa na kale kanini kamashini fulani.
yes. So
Before urudi ocha. Wow.
it's tricky. So now what they're saying is without receipt itabidi ulipe ile tax yote, unaelewa? So let's say you're running a business and you bought something, yes, but whatever you bought, you do not have an e whatever receipt for it. Ama hata kama uliimport, umeimport lakini tax records haziko, hiyo ni shauri yako.
Like if they enter this studio and they found this TV.
Yes, so hii TV itabidi, so nachiki ile kitu happeniki Kenya. This is what happens Kenya when you go to buy something.
Ni zile era za Moi walikuwa wanaingia na kuitisha risiti ya kitu kama una wewe ni mwizi.
Yeah, na unakunga ile time pia. Another thing that happens with Kenya is you'll go and buy something, alafu anakuambia ukitaka na VAT ni 26,000, bila VAT ni 20K.
Yeah.
As a Kenyan, which one are you going to take?
Yeah, 20K of course.
But now you see you can't claim it because remember huku ilipia tax. So that's where the problem is. So waswa nini, tuambieni hicho.
The taxes in the house.
Yes, wase wa KRA, unaweza tuambia kuwa umejificha, like how is this going to work and how?
How are they going to implement it?
Yeah.
But alikuwa tukibonga when you're preparing the show, nilikuwa nakwambia I've seen a lot of laws that maybe they were not like well, maybe thought over before implementing them. And we've seen lawyers rushing to court, advocates going to court and actually, you know, issue making nini, the courts issue conservatory orders.
Yes.
But KRA has just been getting away with stuff. Mi sijasikia ati anything yenye KRA imepropose ati imestopiwa when ikipelekwa kotini. So zimekuwa tu zikipita, zikipita, zikipita.
Eh.
Because it's okay, our country cannot run without people paying taxes. That's why we demand for nini, for nini, for nini. But as well, unaangalia how has our trust in, how has the taxpayers' money been used that you just now want for more?
Yes.
Hiyo yenye tunasemanga ati we are overtaxed and stuff like that. How have we benefited for being overtaxed?
It doesn't matter.
And yet now unataka ku go further to deeper in our pockets and actually in our every belonging.
Hiyo vile tumebenefit, hiyo ni yako na nyanyako here. These people don't care.
Yeah. As the same way, let me see kama hii nini ya, it made a lot of noise.
Yeah, they don't.
I think we still need to go back and we have these barazas and kuangalia like the same way we reacted to the amendment act ya nini.
Yes.
Of course, there's nothing much like tungefaa, we could have done this in 2018, but now unaona hata ndiye akianza kuquote sijui subsection what, sijui nini nini, because this is something that is enacted in the law. So, but we can always revisit. But for me, sijui kwa nini naona hii ni pesa wanatafuta tu a hefty package ya send off after 2027.
Yes. And alafu unajua kitu moja, kuna msee aliniuliza kwa nini hatuja get nani. We need, unaweza remind next week tutrai kumtafuta, alisema atakuja live.
Itumbi.
Itumbi. I say when you sit down with them, you don't see people who are planning to leave office in 2027. And this is the reason why I'm always telling people that watu wasiporegister kuvote, hakuna kitu inaenda kuhappen. Nacheki. I don't see.
Najua wamekaa kidete, tuseme tu.
Wamekaa, yeah.
Wamekaa kidete,
So lazima watu, yeah. So they're doing all these things and you hear them even talking about them.
hawatingiziki
They talk about plans za 2050. Like these people, I don't even trust them up to 2032.
with 2027.
Watch hata 20 to nini 2030, I don't even trust them with that.
Yeah.
So kuna hiyo. But ikikam to history ya tax, you see, for them is the more taxpayers' money that's out there, the more there is to loot. Najua. Yeah, that's why utacheki tukiongea juu ya corruption. Mse kama Ndii, the same guy who's telling us we need to collect more for tax, he dismisses us when it comes to corruption. Is there like corruption is part of the whole game. Corruption is what, corruption is what. Yes. So we will see. We'll see what's going to happen. We'll see what's going to happen.
Yeah.
But yeah, so that's what they, I think they sit down every day and they think of saizi wanajitetea ni the informal sector. So even SHA, they are going to use SHA to determine how much tax you should pay. So ukidu SHA tunalipa like 6, unafaa kulipa 2.75%.
Maybe 72 hivi. Yes.
So naangalia 2.75% yako umeitoa wapi, alafu sasa wanakutumia bili yako ya tax.
Umetoa wapi?
So we will see.
Na ni kujituma. Ni kujituma, 'cause at some point if you left, unafaa look at it like this. Kama watu informal sector, they didn't take it up upon themselves where the government felt like they saved, they failed, then it could have been dead. Yeah, could have been dead. Watu wangekuwa njaa. Maybe some kids would be starving somewhere. Families ingekuwa zimebreak. But watu waligo the informal way because the formal way was not working.
Yes.
The formal way is just mild with corruption. Even just trying to get siku hizi hata unaonanga watu na bahasha. I'm saying maybe the era of emails imenini, but kitambo ulikuwa unaona tu watu na mabahasha. Watu wamenock. Mi nilikuwa najua like tarmacking. Tarmacking was a process of yeah, lazima unge go through hard labor, hard, hard pain before you get that job.
Physical. Uamke.
Nilikuwa najua tu it's just going to be tough. Tulikuwa tumejitayarisha, hata ukimaliza unanunua mabata bullets, unakanyanga, unakanyanga. But ukiangalia in other societies, even wanakunini, wanakubeg, "Come work for us." As in they have plans. Wakiangalia tu ni watoto wangapi wako in the university. Nini, right now universities less sana zenye ziko na watoi 'cause kuna strike.
Yeah.
So wakiangalia hivi wanajua like we need to build jobs in this sector, we need to build jobs in this sector, we need to build jobs in this sector. But sahii unapata even the colleges zenye wanaweka tu ni wachukue tu do za students, alafu wana release tu in the world, then baadaye wanawambia ni aje na place inaitwa Kajitombe, Qatar, Saudi Arabia, sijui wapi mnaweza enda, you go try and get a better life there. So it's unfortunate. It's unfortunate when they look at the informal sector, people who are hurt and people who have struggled. Eh? Mtu anaona jasho yako anakuambia ni kama umeone msee, umetuma msee, Niaje, niende nini, enda unitafutie change mtaa fulani. Na unajua kitambo kuzunguka na noti ya thao, how hard it was. Alafu akamwambia, niaje, nilikuwa nimesahau kutuma soda, go back. Naona such kind of a scenario. So
'Cause hii kitu imenikumbusha, I don't know if I can get
yeah, they don't care about. Oh, wanataka tu kutumaliza tu mali.
hata kuona hii kitu ya Ndii, but Ndii alijitetea na this how Ndii was reasoning.
Ni chuki bila, eh? Ni chuki na mateso.
Ndii alikuwa anajitetea hivi that ati ukienda kwa hizi ati Kenya tuseme kuna 3 what, Ndii alikuwa anasema that Kenya kuko na, if there are like 3 million people on payroll, yes, there's another 3 million that's not on payroll. Alafu for this 3 million that's not on payroll, there is kuna they are earning the same amount of money as the people on payroll. So anasema if there's a doctor, for example, ule ameandikwa na a hospital, there's another doctor doing private practice ule hajaandikwa, but huyu ule ameandikwa analipa like 30% ya income yake kama tax, huu mwingine alipi hiyo 30%. So we are going after huyu ule alipi 30. So the reasoning makes sense. You understand? It makes sense. It's just that business and nini don't go the same. Natiki business hii mwezi unaweza pata, the next month usipate.
Yeah.
Then kuna all these expenses. So saizi kila expense inafaa kuja na hiyo receipt. Even now rent. So your rent, let's say you're paying rent for a building, yes, it needs to come with an e receipt ama e whatever receipt, because otherwise how are you going to say uli spend rent? Unajua ukifile returns waga even rent waga ni unajua unaiweka kwa expenses zako, sindio?
Yeah.
Because you have to rent a premise, but most of the premise that tunarentigi, sindio, tupatiwagi hiyo receipt ya nini inaitangwa, what is it called? You understand yo? Let me look for the name of that receipt. We are not given that. So now you need to be asking for that, and if you ask your landlord for that, yes, landlord pia atakwambia wewe ongeza hiyo ya juu.
ETR. Yeah.
So it's a slippery slope.
Sini wanasema even, yeah, cause unapata watu wengi ni ile wanangojanga tu mizigo za China.
It's a slippery slope.
Unajua ikame mwagwe and then maybe wana try to see it off for like 6 months and stuff like that. What is going to happen to those places?
Yeah, it's tricky, but let's
Unajua? Most I'm seeing more businesses actually closing down, eh? Unajua pia ukikilia mzigo na nini, they hao wanakuanga hapo kwanza, huwezi hapa KRA pale kwa kuclear mzigo and stuff like that.
Yes,
So I'm seeing more businesses closing down than actually them trying to get much from this, so they might actually end up losing more.
but you see, they're also targeting individuals. So najua you can't close down as an individual. So ukishaweka kwa SHI na SHA, whatever, that you are ready to pay this amount of money, what they are going to do is they are going to look at that amount of money and then be like, you know what, nini, yes, so kutakuwa na hiyo. So it's a tricky situation, man. I don't know what's going to happen.
Me anything of a taxation sahi, unless I start seeing the results, because we have that capability of seeing the results za whatever they are taxing us right now with zero corruption. With zero corruption, we're supposed to see some changes. There's no way Kenyatta can be Kenyatta for like mwaka nenda mwaka rudi. It's always flooded na nini. Ukiangalia mabarabara zingine, sanitation, si, kukinyesha ni sewage all over. Unacheki? There's something, at least there's something yenye inafaa kukunini, infrastructure. Uko like, ah, hii ni pesa yetu. Ama you look, ukitoka hapo uende Kisumu, unaonanga pesa yetu.
Of course ninigi, but hiyo reasoning yako una utashangaa tax haiwagigi hivo. Ge tax unanyang'anyagwa leo, then ukishanyang'anywa leo, kesho unacheki someone driving a Range Rover with their, like, that does not matter.
You saw 51 million. You saw 51 million, what is it called?
Yeah, that does not. Lakini unajua kitu
51 million. Sijui alikuwa anasema ni ndaya Sudi.
Yes, hizo ni zetu.
51 million, Joe.
So yeah. So I think but wacha tutaona.
Hmm?
Let's see what's going to happen. Mi kila musemaga ni tuta unajua tuko hapa kulipa ushuru bana. The only things that are guaranteed ni death and taxes, ama?
Yeah, the sure things in life.
Yeah, sure things in life ni death and taxes. So yes, lazima tulipe ushuru bana.
Yeah.
So wacha watu walipe. But sasa how the money is going to be used, that's a whole other story. Of course we've been paying taxes.
Mm.
Kuna raha inabonga hapo nini. The only difference ni siku hizi ukipay tax, hiyo siku zingine ilikuwaga like, 'cause a lot of stuff zile si hutumia, kitu kama hii TV iko hapo, si ndio?
Mm.
You think this TV came with an e-receipt? Utapatiwa hiyo inaitangwa nini, ETR Luthuli.
Mm.
You won't be given ETR Luthuli. So si utaandika price, so now itabidi uende huko Luthuli kupigana na watu juu ya ETR.
Yeah.
That's where the problem is.
Mm.
Like, business expenses right now are going to be tricky kabisa, 'cause
Yeah. Sini utakuwa unaona watu, utakuwa unaona kanjo.
yeah,
Ukifunga alafu next week ni KRA.
kuitisha hizo ETR, kuitisha hizo ETR ndio shida.
Mm.
Oh.
Damn. Okay.
Yeah, so itakuwa
Mm. Hey, tufanye kazi ben.
tufanyeni kazi bana. Najua Kenya lazima ikuwe first world by it. Mlisema ni 2020 2050.
Unajua country kama hiyo Attica sako. Tax inakuanga.
Eh, unaiona?
Yeah, inakuanga almost half, si ndio?
Yeah.
But you see it. You see it like, well paved roads, elite streets, healthcare.
Kenya ni kwako na nyanyako bana. Yes.
Eh?
So itakuwa Iko Nini, nimeinterrupt show kukuremind juu ya Lemfi.
Mm.
Kama uko US ama Canada na unataka kutuma do Kenya, register kwa Lemfi ukitumia promo code Ekonene. Hii itakuguarantee $20 cashback on your first $100 transaction. Alafu pia time una register, make sure umetick the two check boxes za notifications ndio ukireceive info about amazing offers through newsletters. Na pia usijali, Lemfi hawatumagi hizi maletters za, yani unajua, like ma messages za kipumbavu. Pia usisahau, every time una transact $50 and above una earn points, na the more una transact, the more points you earn, and you can redeem them as cash ile time unatuma pesa. Alafu pia kitu nanibamba kabisa ni saizi ukitumia Lemfi unabaki umelipa pay bills na till numbers directly. That means unabaki umehandle bills za maparo wako ukiwa hizo maside za States ama maside za Canada. Alafu pia we mwenyewe as a Lemfi user, baki umetafuta ile button imeandikwa get USD $20, ubaki umeinvite mabeste zako, na ukiinvite mabeste zako on their first $100 transaction unapata pesa ngapi? $20 cashback. So unangoja nini? Baki umechangamka, ingia Lemfi. Lemfi, international payments for everyone. Iko Nini.